Huyu jamaa anaitwa Shina. Yeye amelelewa na bibi yake tangu alipokuwa mdogo sana. Mzee wake alimkataa tangu Shina ni ujauzito tu kwa mama yake. Na mama yake yeye alitangulia mapema sana mbele za haki, Shina akiwa bado ni mdogo sana. Kwa hivyo Shina amekuwa akipata matunzo yote kutoka kwa bibi yake. Na sasa Shina amemaliza chuo, lakini kama vijana wengi mtaani, ukosefu wa ajira ni swala ambalo limegoma kabisa kukaa mbali na yeye. Kwa hiyo akaamua kujiongeza na kutafuta gari, kufanya biashara ya Uber na Bolt. Watu wana request, anawapeleka, analipwa, wengine wanampigia simu, kisha anafanyia huduma. Siku zikawa zinasonga mdogo mdogo. Ila ubaya sasa, ng'ombe wa maskini siku zote hazai na jogoo wa shamba hawezi kabisa kuweka mjini. Usiku mmoja bibi yake akapatwa na maumivu makubwa sana ya tumbo, hivyo akaamua kumwaisha hospitalini. Mara akakutana na askari njiani, askari wanasimamisha gari, jamaa hataki kabisa kusimama, akawezake tu kumshusha bibi hospitalini. Anafika pale, Daktari Asinobi anampokea, licha ya kwamba dakika kadhaa tu alikuwa anaongea na mpenzi wake akimwambia kwamba anakuja kufanya vipimo pale kujua shida ni nini. Shina anaambiwa kwamba bibi yake ana kansa, sema ndo kwanza mbichi, kwa hiyo wanaweza kufanya ustaarabu waitoe kabla haijasambaa kuna sehemu zingine za mwili. Ghafla anaingia brother yake, wewe mzee vipi, nini shida? Kabla hata hajapewa majibu vizuri, kasogea pembeni, tayari yuko kwenye simu, anamwambia jamaa anataka mpunga anaowadai. Sema jamaa kwenye simu naye akamkatilia mbali tu kwamba hayo masuala ya hela yeye hata hayajui. Daktari huku anazidi kumwambia Shina namna pekee ya kufanya hiyo operation ni kama atatoa at least milioni 1 ya milioni 3 ya operation ambayo inahitajika. Sasa mimi nitaipata wapi? Na mimi mwenyewe ni dereva Bolt tu na abiria wenyewe ndio hao wa promotion kila siku. Daktari alimuonea huruma sana, lakini akawa hana cha kufanya, ikabidi tu jamaa atoke akatafute popote pale ambako itaweza kupatikana. Kafika nyumbani, fungua fungua kabati labda kutoka kuna vihela vya bibi na nini, akapata 151,645 tu. Alafu benki iko naira 21,000 tu. Kwa hiyo jumla ikawa kama naira 171,645. Akawaza aende kwa baba mwenye nyumba, mzee kugongewa na kuambiwa shida, anamwambia hilo jambo haliwezekani kabisa. Kwanza mnasuasua kulipa hela, alafu sasa hivi unataka tena nikupe mimi? Kwani mwenye nyumba ni mimi au ni wewe? Jamaa akafunga mlango. Hapo wenyewe ilikuwa tayari saa 6:46 usiku, na hospitali wanataka hela hiyo asubuhi mapema sana ili operation ifanyike hospitalini. Huku Dr. Asinobi aliyempokea Shina anakutana na Daktari Bakare. Bakare anamwambia mwanamama, naomba usahau kwamba hii ni biashara kwanza. Nasikia vipimo umefanya bure. Sasa hiyo operation hafanyiwi mtu bila kulipa hela. Kwanza ulisema mtu mwenyewe ni taxi driver. Asinobi anamwambia usijali, yule mtu atatuma hela, mimi nina imani naye. Bakare kwa jeuri sana eti wow, kisha akasepa zake. Shina kwenye kuendelea na maisha zake akamfuata jamaa kwenye pub moja mjini. Anafika pale anamwambia jamaa yangu nimefika. Mara ghafla kama mawasiliano hayako sawa, alafu watu wanatoka wanakimbia, mara risasi zinasikika. Shina anashangaa kuna nini tena hapa? Baada ya muda anamuona jamaa yake yule, alafu kaumia mguu. Basi akamsomba kusaidia kumpeleka kwenye gari. Katika purukushani hizo majambazi hawa hapa, sababu muda wao ulikuwa umeshakwenda sana, wakaamua tu kuondoka zao. Basi Shina na jamaa yake kwenye gari anampeleka hotelini. Akiwa njiani, baba mwenye nyumba anampigia simu na kumwambia ampe namba ya benki ili aweze kumtumia hela, ila sharti ni moja tu, afanye juu chini airudishe mapema awezavyo. Hivyo baba mwenye nyumba akamtumia naira 700,000, akabakiza kiasi kidogo sana hela inayohitajika ipatikane. Sasa yule jamaa aliye naye kwenye gari kumbe ni jamaa ambaye huwa anambebaga kila muda, alafu malipo yao yanakuwa yanafanyika mwisho wa mwezi. So wanafika hotelini pale, Shina akamwomba sana jamaa amsaidie japo mwezi haujaisha, ila amlipe tu hela ya mwezi huo, maana ana shida, anabidi akaishughulikie. Jamaa anamwambia hamna tabu mameni, usiwe na wasiwasi. Kaingia ndani muda si mrefu, mhudumu akamletea cheki ya naira 100,000. Jamaa alishukuru Mungu wa mbinguni sana, na tayari Dr. Asinobi alikuwa akampigia kuhusu kutuma hela ili operation ifanyike. Dr. Bakari naye uvumilivu umemshinda, yuko pale anataka kwenda kumtoa bibi. Dr. Asinobi anamzuia. Bakari anamwambia sawa, ila huyo bibi akifa humo ndani, hiyo ni juu yako, sio juu ya hospitali. Huku bro wake Shina kumbe aliingia kwenye madili alafu hayawezi. Ndio kisa cha kuongea na simu muda ule. Hivyo jamaa wakambeba mpaka kwa bosi wao. Shina naye kakusanya hela mpaka zikawa zimefika 971,645. Imebaki tu kidogo mzigo gonge milioni. Yuko kwenye hayo maswala, polisi hawa hapa. Jamaa mmoja akakumbuka, wewe, alafu wewe si ndio ulitaka kunigonga wewe ile mida fulani? Ndio jamaa kueleza kwamba shida ilikuwa ni nini. Polisi wanamwambia hamna, haiwezekani bwana, hamna. Tupe leseni yako. Akawapa. Fungua buti, likafunguliwa. Kumbe jamaa shida yao ilikuwa ni rushwa tu. Jamaa kakaza, mwishoni akamwambia si utuungie tu hata 5,000 wewe uelewi kwani? Shina anamwambia mbona huwa nawaungia kila day, leo kweli niko na shida sana ndo maana, lakini nikipita siku nyingine nitaongea hata msiwe na wasiwasi. Wakamshusha kwenye gari, wakakuta pia ana kibunda cha kutosha. Huko nako bibi hali ikawa imekuwa tete sana, mpaka ikabidi madaktari nao Waingilie kati. Traffic bado huku wanamwambia Shina, hivi unatuona si wajinga kwamba dereva taxi wewe na 900,000 hivi hivi tu wewe ni wa kukamatwa. Jamaa akaona huu ni ujinga, akawapa vitasa askari, hapo ndo akawa kaharibu kabisa. Funga pingu kunyea debe. Ghafla wakaja jamaa kumtoa. Polisi wanabishabisha pale, oh, katupiga sana, katudhalilisha mbele za watu. Jamaa anaambia tu naombeni huyo mtu mtoe huko. Ikabidi wamfungulie tu, akapelekwa mpaka kwa bosi Bankole. Kule akamkuta kaka yake anadaiwa na hao jamaa, kwa hiyo kamtagi ili basi aweze kuja hapo kulipia hayo madeni. Jamaa anamwambia hapana, haiwezekani kabisa, hii ni hela ya bibi yangu kulipa madeni yake huko hospitalini. Basi Bankole akamtuma mtu wake kwenda kumaliza familia ya jamaa. Mwenyewe yuko anaomba sana bosi asifanye hivyo, ampe at least masaa 24 mengine atampatia hela ambayo anamdai. Lakini hapana, jamaa hamuelewi kabisa. Shina anamwambia bosi yeye aondoke, maana hahusiki kabisa na hayo maswala ama misala hiyo ambayo iko hapo. Bosi anamwambia sure, akachukua hela zake kwenye rambo akaanza kuondoka. Baada ya kujifikiria vizuri akageuka na kumuomba jamaa kwamba yeye yuko tayari kumfanyia kazi hiyo moja ambayo anasema kwamba yataka kufanyiwa huo usiku. Sema akifanya hiyo kazi anaomba jamaa wake na familia yake iachwe, lakini pia bibi yake alipie matibabu. Jamaa anamwambia sawa. Basi mfanyakazi wa Bankole na Shina wakatoka mpaka kwenye sehemu ambapo kazi yabidi kufanyika. Wanafika pale dakika mbili nyingi, jamaa katoka tu, akaja mtu kwenye gari la Shina anamuomba sana amfungulie, maana kuna mtu anataka kumuua. Shina kuchakata hayo mambo, tayari jamaa kapigwa risasi. Shina alikuwa haelewi imekuwaje usiku wake umegeuka kuwa mbaya kiasi hiko ndani ya muda mfupi. Jamaa kaingia kwenye gari anamwambia asepe. Shina hapana, siondoki. Wamebishana pale, mwishowe jamaa akaamua kuondoa gari tu. Baadaye kidogo akapigiwa na daktari. Jamaa kapanic sana, anaambia daktari kwamba anapambana kwa nguvu zake zote kupata hela. Daktari anamwambia hapana, bibi ameshafanyiwa operation, itakuwa sijui ni Mungu wako mkubwa tu, maana kuna mtu amepiga simu kwa director, kwa sababu sisi tumepata maelekezo kutoka kwa director kabisa kwamba tumfanyie operation. Shina alifurahi sana, japo hajui kwamba muda huo huo akawa ameharibu kwa ajili ya furaha yake tu. Asubuhi yaonekana yuko pembeni ya bibi, sura ina vidonda na nguo imechafuka. Bibi anaamka, anaambiwa kashafanyiwa huduma. Anauliza mpunga wa huduma nao wapi ulitoka? Shina anasema hospitali hapo wana huduma ya watu wazima kuhudumiwa kwa kipaumbele. Mara kwenye habari ikawa tangazwa kuhusu kuvamiwa kwa anayegombea nafasi ya ugavana Madam Ali Atanda. Alafu kampeni meneja yake Victor Osaretini aliuliwa jana usiku, ambako ndio ilikuwa mida hiyo hiyo Shina pamoja na mfanyakazi wa Bankole walikuwa mitaa hiyo. So habari yatangazwa, mwanamama anaangusha kikombe kwa kutokuamini anachokisikia. Anatoka nje kujaribu kupiga simu kwa mpenzi wake. Shina anauliza shida nini? Ndo anaambiwa na nesi wa pale kwamba huyo aliyeuliwa ni mpenzi wa Dr. Asinobi. Aish, Shina alijilaumu sana, alafu yeye ndo anajua kabisa kwamba alikuwepo pale na jamaa alimuomba sana amsaidie, lakini akagoma. Dr. Asinobi alilia sana, akaona hakuna mwanga kabisa kwenye maisha yake. Shina anakwenda maliwato, anapigiwa simu na Bankole. Shina anamwambia kamalizana naye, hataki kabisa kuhusika na ujinga wake. Mzee anamwambia bado sana, ndo kwanza jambo la anza. Anaanza kumuuliza hasa kwa nini umeua wale watu? Jamaa anamwambia mimi ndo naamua nani anakaa na nani anaondoka. Shina akakaa siku kadhaa akiwaza sana atafanyaje kuhusu hilo jambo. Kila kona akipita ni vipeperushi vya kuhusu meneja wa Ali Atanda. Redio akisikiliza ni habari hiyo hiyo. Watu wakipanda taxi wana comment pia kuhusu issue hiyo hiyo. Uvumilivu kamshinda, akaamua kupiga simu kusema ukweli kwa polisi. Polisi wakamwambia tutakurudia. Ghafla akaingia mtu kwenye gari yake, anamwambia kwamba yeye ni detective. Anaambia sababu jamaa wangu una taarifa muhimu sana, lazima tukupeleke mbali kwa sasa, maana watu wanaweza taka kuja kukuua. Hivyo wakatoka kwenda nje kabisa ya mji. Shina akihisi anaenda kuwekwa sehemu salama, lakini baada ya muda tu anagundua kumbe yule jamaa sio polisi. Kwa hamaki hawezi, maana jamaa ana risasi. Ikabidi amsikilize tu anachokitaka. Kapelekwa mpaka nyuma ya gari lake. Jamaa anataka kumweka kwenye buti. Shina anasali sala zake za mwisho, akatokea bro wake na kumpiga aliyejiita detective kichwani. Alikuwa pia yuko yeye na jamaa zake, so wakammaliza pale pale. Shina na bro wake wakawapeleka polisi mpaka nyumbani kwa jamaa. Hivyo Bankole na mtu wake wakakamatwa. Filamu inaishia kumbe Madam Ali Atanda risasi haikumjeruhi sana, sababu meneja wake alimuwahi wakati jamaa anataka kumpiga. Hivyo akawa anahutubia taifa kutoka nyumbani kwake akilaani vitendo hivyo na kuwashukuru waliowafichua. Lakini kwa Dr. Sinobi inakuwa kumbukumbu ya mateso, maana alisaidia mtu lakini akamsaliti mwishoni, japo hajui kwamba ni yeye ndo alihusika kwa namna moja ama nyingine. Inaitwa Shina na hii ndio recap yake. Usisahau tu kusubscribe. Hii ni Winani Brand. Mpaka time nyingine, bye bye.